Na mpenzi mtazamaji, kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ni mchezo wa Young Africans dhidi ya USM Alger ambao mchezo mpaka hivi sasa umekuwa ni mgumu sana kwa Young Africans, ambapo uko mwishoni kabisa, ambapo Young Africans wana bao moja huku USM Alger wakiwa na mabao mawili. Bao la kwanza la USM Alger lilifungwa na Mahios dakika ya 32 ya kipindi cha kwanza, na goli la kwanza pia la Young Africans lilifungwa na Fiston Kalala Mayele dakika 82. Dakika mbili tu Merili akawa ameweza kuipatia USM Alger goli la pili, ambapo mpaka hivi sasa mchezo uko mwishoni kabisa, ambapo Young Africans wako nyuma kwa bao moja, ambapo ni mabao mawili kwa USM Alger dhidi ya Young Africans kwa bao moja. Lakini kwa tathmini fupi tu na baada ya mchezo huu kuwa umemalizika hapa, ni kwamba Young Africans wanakuwa na kibarua kizito sana kwa sababu tayari USM Alger wana mtaji wa mabao mawili ya ugenini. Young Africans wanahitaji kuwa na kazi ngumu sana wakiwa ugenini kule kwa USM Alger, ambapo watakuwa wanacheza mchezo wa pili wa fainali hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hali ya matumaini kwa mashabiki wa Young Africans na wadau mbalimbali wa soka ambao walikuwa wanaipa nguvu Young Africans imekuwa ni ngumu sana kwa matumaini ya Young Africans kuwa nyuma kwa mabao mawili ya ugenini. Laiti kama Young Africans wanaweza wakafanya kitu na basi wakafanya katika mchezo wa ugenini. Laiti kama pia wangekuwa wanaweza, wangeweza kufanya hapa nyumbani, ambapo wamekuwa na mashabiki 60,000 na zaidi katika uwanja huu, ambapo wameweza kuto kumaliza mchezo huu wakiwa hapa nyumbani. Lakini kibarua bado ni kizito sana kwa Young Africans katika mchezo wa marejeano wa fainali ya pili. Kila la heri Young Africans katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wamefika katika hatua fainali na mchezo wao wa kwanza wa fainali umepigwa hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na wameweza kuibuka na bao moja tu, ambapo wamefungwa mabao mawili na USM Alger. Wewe ni mdau wa soka ambaye unafuatilia michuano hii kuanzia awali mpaka hapa tupo katika fainali ya kwanza siku hii ya leo ambayo imemalizika kwa Young Africans kupigwa bao mbili dhidi ya moja na USM Alger. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa pili ambao ni fainali ya pili ya marejeano ambapo Young Africans watakuwa ugenini? Je, wanaweza kupindua meza na kuibuka na kombe hilo la shirikisho barani Afrika kwa mwaka huu? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, hii ni Mwamba 5. Asante.